E bwana, unaambiwa zile pesa ambazo Wema Sepetu alikuwa anachangiwa kwa ajili ya kuweza kununua gari na yeye apate Range, unaambiwa ule ulikuwa ni mchongo, tena mchongo mtupu, kwa sababu hakuna kitu kama hiko ambacho kimefanyika. Na hili ni Wema Sepetu mwenyewe amekiri siku ya leo baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa ubalozi wa kampuni fulani hivi. Kwa hivyo akaweza kuzungumza vitu vingi, mojawapo kikiwa ni hiko cha kuweza kupatiwa gari ama kununuliwa gari na raia, baada ya Aristote kuweza kuzungumza maneno ya hovyo ambayo yalionekana kumkera kwa namna moja ama nyingine. E bana, ninayekuletea habari hii ni mimi Angel V. Endelea kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v. Lakini kikubwa usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa. Basi unaambiwa bwana, habari ndo hiyo. Mwanadada Wema Sepetu amezungumza maneno mengi sana juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri utakuwa na kumbukumbu nzuri sana jinsi watu ambavyo walikuwa wanamuonea huruma sana Wema Sepetu baada ya kudhalilishwa na Aristote ambaye huyu Aristote bwana ni chawa tu mjini hapa, lakini pia ni mfanyabiashara wa nywele. Aha, na mara nyingi ameonekana akihang out na Irene Uwoya na nini, so akawa anatumia opportunity ya kuongelea wasanii kwenye interviews ambazo amekuwa akifanyiwa na amekuwa akiongelea negative. As you know, ni kwamba bwana, ukizungumza vitu negative ndivyo ambavyo vina trend kuliko hata ukizungumza vitu ambavyo viko positive. Sasa huyu mwanadada alijirekodi katika Insta live yake akizungumza, akilia, yani unajua zile akilalamika kwamba hapendi watu kumfuatafuata na nini. Watanzania wakamwonea huruma na wako baadhi wakatoa mawazo ya kusema kwamba Wema achangiwe ili na yeye aweze kununuliwa gari. Na mkusanyaji wa hizi pesa alikuwa ni mwanadada mmoja, mwanamama huyu sio mwanadada, ni mwanamama mkubwa sana. Yeye ni mfanyabiashara wa vipodozi anaitwa Director John, ndiye ambaye alihusika ama alishughulika kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha hizo fedha zinakusanywa. Basi namba ilitolewa, Watanzania wakaanza kuchanga, wapo waliotoa. Lakini siku ya leo Wema anasema kwamba hajui chochote kuhusiana na hizo pesa na hajui zimepelekwa wapi na wala yeye hakuomba. Na kabla hata hizi pesa zijaanza kuchangwa, Wema aliandika kwenye ukurasa wake, I mean, alimtuma kaka yake ambaye ni kaka wa hiari ambaye anafanya naye kazi muda mrefu sana, anaitwa Bestizo. Alimtuma akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Wema hahitaji mchango wa aina yoyote. Lakini mwanamama akaendelea kulivalia njuga ili swala kwamba tuchange jamani, tuchange kwa ajili ya Wema. Lakini mwisho wa siku Wema anasema kwamba baada ya kuona zoezi linaendelea aliwasiliana na wale wanaopokea pesa na kusema kwamba hilo zoezi lisitishwe kwa sababu hahitaji msaada wa aina yoyote. Unajua wakati mwingine bwana, hii misaada inakuwa undergrade. Mwisho wa siku unanunuliwa gari na Watanzania baadaye wanaanza kukunanga nalo kama ambavyo wamekunanga wakati hauna gari. So Wema kuepukana na hizo kashfa na dhahma akaona mimi sihitaji bwana msaada, hebu kama vipi nyie achaneni na hizo issue. Lakini hatujui nini kiliendelea. So kwenye comment tumejaribu kupitia pale, tunaona Watanzania wanalalamika, wanasema kwamba tunahitaji hela zetu, sasa tumechanga itakuwaje, mbona Wema anasema hajapata hela na mambo mengine kibao. Lakini upande wa pili pia hatujausikia kutoka kwa Director John ambaye pia alikuwa ndio mkusanyaji mkuu wa hizo pesa. Lakini pia tukumbuke kwamba Director John amekuwa ni mtu wa karibu sana na Wema Sepetu tangu hapo kale, lakini sasa hivi tunaona ukaribu wao kidogo umepungua. So aliweza kuchukua hilo jukumu na kulivalia njuga yeye mwenyewe. Sasa mpaka sasa hivi hatuelewi Director John nini ambacho kimeendelea baada ya Wema kukataa michango. Watanzania manake walikuwa wanaona hilo tangazo, na hapa najaribu kuingia katika ukurasa wa Director John ili niweze kuona je, ile posti yake ya lile tangazo lipo, maana hatukuona tena hata posti ya kukanusha ama posti ya kucancel hiyo michango kutoka kwa Director John mwenyewe. Okay, hapa naona masaa 8 yaliyopita picha ya Wema Sepetu imepostiwa katika ukurasa wa Director John akiandika balozi kama balozi, hongera sana babe na kazi iendelee. So hapa anamaanisha anampongeza kwa huo balozi aliopata huko. So najaribu kuendelea kupitia ukurasa wa Director John ili niweze kuona je, ni kweli aliweza kusitisha hii michango au kuna nini ambacho kinaendelea nyuma pazia? Kuna figisu gani zinazoendelea nyuma pazia? Kiukweli sioni kama kuna update yoyote juu ya usitishwaji wa michango, na najaribu kuitafuta pia hiyo post ambayo aliombea michango na yenyewe pia naona Haionekani zaidi. Naona tu picha za kina Alia, maambasada wa hivyo vipodozi vyake, picha za kina Zamaradi, wote hawa ni maambasada wa product yake hiyo ya Wix. Naona picha za mwanae mkubwa. Yeah, ndio hivyo jamani, lakini sioni ile picha ambayo alikuwa akimuombea msaada Wema. So ina maana hapa ameifuta kimya kimya na hajatoa mrejesho pia. Sasa hii kidogo inakuwa imekaa tofauti. Yeah, inakuwa imekaa vibaya sana kwa sababu Watanzania wanakuwa hawaelewi. Unajua unapokusanya mchango wa mtu alafu mwisho wa siku hakuna feedback, kidogo inakuwa inaleta ukakasi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wanakuwa hawaelewi which is which. Jamani, tunachanga hela then what? Wema mwenyewe hajapata gari mpaka leo. Wema mwenyewe hajasema kama amepata, I mean, ametaka michango, na ndo kwanza anazidi kusema kwamba yeye hajawatuma Watanzania wamchangie kwa namna moja ama nyingine. So that means kwamba Wema alikuwa hana haja ya michango yenu Watanzania, lakini walijaribu kuforce kina Director John, kina Faiza, kina nani, wakawa wanajaribu kuforce ipatikane michango, wakasema kabisa kwamba atake asitake atapata gari kwa kununuliwa kwa msaada, kitu ambacho Wema naye aliona ni kama udhalilishaji hivi. Kwa hiyo akaamua kukataa na kuwa crush na kusema kwamba jamani, hebu acheni basi hizo mambo, mimi sina haja ya kununuliwa gari. Of course Wema mwenyewe jamani, sio kwamba mimi sidhani kama wanaweza kukosa hela hata ya kununua gari ya kawaida, sidhani. Na ndio maana amekataa, kwa sababu mwenyewe ana mipango yake. You never know bwana, mtu ana mipango gani katika maisha yake. Sasa wewe unapokuja na kulazimisha apate gari wakati mwenzio anatamani kupanda Uber, unakuwa kidogo kama unaenda tofauti kidogo na matakwa ya mtu bwana. Alafu inakuwa kama mimi naona kama ni udhalilishaji kung'ang'ania kumnunulia mtu kitu ambacho ameshasema yeye mwenyewe hataki, na hataki kwa sababu anaona kama mtamdhalilisha. Watanzania mimi nawajua sana. Mwisho wa siku mnamnunulia gari, mwisho wa siku mnakuja kuanza kumsema tena gari yenyewe msaada. Maana Watanzania bwana mwisho wake vituko. Sasa kishaanza hizo figisu tena, alafu akapata tena ugonjwa wa moyo, nani atakaye kuja kumtibu tena kwa namna hiyo? Mimi sidhani kama kulikuwa na umuhimu wowote ule wa kung'ang'ania kumchangia. Na Watanzania sasa wamekuja juu na kusema vipi jamani, Wema ameshaongea hayo, vipi kuhusiana na hela zetu? Jamani, it is what it is. Director John ana kitu cha kujibu hapo, na Wema Sepetu mwenyewe ndio hivyo ameshazungumza, maana watu walikuwa hawaelewi. Mimi sina la ziada, endelea kufuatana na sisi kwa kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na comment, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda pamoja, na endelea kufuatilia channel zetu nyingine nyingi zinazohusiana na masuala mazima ya filamu pamoja na simulizi. Kwa hiyo ukienda huko kwa subscribe The Third TV, basi utaweza kutuona kuna The Third TV simulizi, lakini pia kuna The Third TV film, ambazo zote hizo zinakuletea burudani, entertainment nzuri kweli kweli kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Mimi sina la ziada, endelea kuhakikisha una subscribe, una like pamoja na kushare. Tukutane tena next time. Bye bye.